Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ugeni wa kiongozi wetu huyu muhimu, mtaalamu wa masuala mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo ya mfumo wa fedha wa Kiislamu, na ujio wake ni katika kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni kitovu cha utalii wa mikutano, lakini pia kuwaandaa watu kwa suala zima la Islamic tourism na lile lengo la kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha mifumo ya fedha ya Kiislamu. Na kama tulivyosikia katika maelezo yake, ametueleza kwamba Zanzibar tayari inazo sifa nyingi za kuweza kulikamilisha hilo, japokuwa sisi wenyewe tunajihisi bado hatuko hivyo. Tayari tunavyo vyuo ambavyo vinatoa wataalamu mbalimbali wakiwemo ya hayo masuala ya Islamic finance na ethical tourism, lakini pia tunayo jamii ambayo suala hili wanalitaka. Na la tatu, ile jina Zanzibar lenyewe ni brand by itself, wanasema napotaja swala lolote linalohusu Uislamu, whether ni fedha, maisha, uchumi, walioko nje Zanzibar wanaitambua hivi. Kwa hivyo kuanzishwa kwa Islamic Finance Hub kwa maelezo yake halitokuwa ni suala zito sana, hasa kwa kuwa dhamira ya serikali pia iko hapo chini ya kiongozi wetu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akitupa kila aina ya misaada tunayohitaji kulifanikisha hilo. Mtakumbuka kuwa si muda mrefu, haijatimia hata miezi 6 tokea Sukuk ianzishwe, na huyu mtaalamu wetu ametueleza kwamba ingawa sisi tunaliona ni swala dogo hili, lakini huko nje Zanzibar ilivyovuma kuhusiana na suala la sukuk imezidi kuiheshimisha katika jamii ya kimataifa kwenye suala la kutafuta njia mbadala za kupata fedha ambazo zitaleta maendeleo kwa wananchi, na muda si mrefu watu watakuwa wanamiminika hapa kwa kuja kujifunza nini tulikifanya mpaka kulifanikisha suala hilo. Sasa hii ni ziara ya mwanzo na ziara kama hizi zitakuja nyingi. Taasisi yangu ya Ofisi ya Rais wa Usimamizi na Ufuatiliaji Utendaji Serikalini pamoja na wizara yetu ya utalii, kwa kweli tunashukuru sana, hasa Katibu Mkuu Dr. Bujumbe kwa jitihada ambayo amechukua mpaka kufanikisha ziara hii kufanyika, na wote mkiwemo nyinyi waandishi wa habari, naomba tutumie fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa kufanikisha hili swala.
Assalamu alaikum. My name is Aisha Muniza. I'm a professor and associate dean at INCEIF University in Malaysia. Today, my public talk is about how Zanzibar could become the next Islamic finance hub globally and in the region first. So basically, in my lecture, I have highlighted the crucial points that should be looked at when the country wants to become a hub in Islamic finance. Mainly, I have talked about how important it is to focus on the strengths, since in Zanzibar already there are established awqafs. It is important to focus on further developing awqaf. Likewise, there is talks to create Hajj funds, and it is a good strategy to establish a vibrant, resilient Hajj fund so that in the domestic market people could benefit from Islamic finance as well. Because it's first we have to focus on the domestic market. Not only the international market should be the target, but also the domestic market should be created for Islamic finance before it is created as a regional hub, and it's an imperative step to do so. And also I've highlighted the importance of having a proper ecosystem established in the country so that whatever the legal, regulatory, Sharia governance framework is intact and in place, so that not only the domestic instruments could be there, but international instruments could be issued in the country, and incentives is one of the focus of the government in this regard.
And lastly, it's important that we focus on the innovations that could be introduced to the country with technology, because right now the whole world is moving towards having the technological revolution, and definitely in developing Islamic finance also we have to leverage on technology and innovation, and with technology and innovation definitely there is potential to come up with innovative instruments that would be an example for the whole world, and that is where actually the whole world would acknowledge Zanzibar as a regional hub for Islamic finance.
Profesa Aishat Muniza ni mtaalamu mbobezi wa mambo mbalimbali yanayohusiana na taaluma ya fedha au mfumo wa fedha wa Kiislamu. Yeye alisoma Malaysia, lakini ni raia wa Maldives na ana experience kubwa katika maeneo hayo, na ameshawahi kukamata nafasi mbalimbali kutokana na utaalamu wake huo. Ameshawahi kuwa waziri wa fedha wa Maldives, waziri wa mambo ya Kiislamu wa Maldives na masuala mbalimbali yanahusika na miamala ya fedha za Kiislamu kashirikishwa. Kwa mfano, mfuko wa hija wa Maldives yeye ndo alouanzisha na ndo alosimamia mpaka umefikia kutambulikana ulimwenguni. Lakini vile vile ni mtu ambaye kahusika na masuala ya sukuku katika nyanja mbalimbali za kuweka miamala hii na sheria zake na taratibu zake, na tumeamua kwa kweli kumleta hapa kwa sababu ya kuja kutusaidia na sisi. Kama mnavyojua kwamba serikali ina lengo la kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha miamala hii ya fedha za Kiislamu. Kwa hiyo tumemtaka aje atusaidie, atueleze ni masuala gani ya kutilia umuhimu ili kuweza kufikia katika lengo hilo la serikali. Kwa hiyo alhamdulillah kaja na kaweza kutueleza maeneo mbalimbali ambayo yanatakiwa yashughulikiwe ili kufikia lengo hilo.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Abdallah Mohamed, mkurugenzi idara ya utalii katika Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Kama tulivyoona katika ile mambo ya kutanua diversification of tourism product Zanzibar, ili tuifanye Zanzibar kuwa ya utalii mwaka mzima, siku 365 za mwaka, sio utalii ule tunasema wa June Julai. Utalii ule June Julai Zanzibar inaachana nao. Kwa hiyo katika kutanua bidhaa, moja ya bidhaa ambayo sio mpya, lakini tunataka tuifanyie kazi na kuihuisha, kuipromote ili iweze kuchangia katika kuifanya Zanzibar kuwa mwaka mzima ni msimu wa utalii. Katika suala hili la leo la kuifanya Zanzibar kuwa kituo cha fedha za masuala ya fedha ya Kiislamu ni jambo kubwa sana katika sekta ya utalii kwa sababu nyingi sana. Kwanza, tutapata wawekezaji wa ndani ambao wanaamini katika mielekeo ya halal financial system.
Kwa jina naitwa Asha Ikra Mohamed. Ni miongoni mwa walioshiriki katika kikao hichi kwamba ujio wa mgeni kutoka nchi ya ughaibuni kuja kuzungumzia kuhusu masuala ya uhalali wa bidhaa na pia kuzungumzia kuhusu hija pamoja na umra, jinsi gani watu wanatakiwa kushiriki na jinsi gani watu wanaweza kuperform, vile vile kuweka umakini na kufanikisha katika zoezi hilo. Kwa maana kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri, pia akaweza kuweza kuzungumza na jamii ya Zanzibar na viongozi katika kwamba ameona kuna umuhimu wa kufanya jambo hilo, kwa maana limefanyika kama tulivyoona na limeenda sawia na tumeelewa